Collaboration yake kali kabisa.
Yes. Yes bwana. Makofi tena kwa Nyago Man. Shinda tuzo ya collaboration bora. Yes. Bwana ni Nyago Man, mpokeeni kwa makofi bwana, ametushindia pia.
Tafadhali pigeni makofi kwake tafadhali.
Makofi mengi kwa Nyago Man. Yes bwana.
Yeah. Yes. DJ, DJ. Yes, asante sana. Bila shaka amefanya vizuri sana Nyago Man kwenye collaboration kali kabisa. Na bila shaka tunaendelea na kipengele kinachofuata.
Kama nisome sasa. Si nilisema sijui kusoma. Mimi nataka kusoma sasa.
Haya, kazi kwako, karibu.
Yes bwana. Baada ya kipengele cha Best Collaboration of the Year, now tunakwenda kusoma kipengele cha Director of the Year. Yeah.
Wow.
Director bora wa mwaka. DJ, tupe hiyo list bwana.
Tafadhali waliowania.
But acha tumtangaze winner. Nyarugusu Trending Award 2025 2026 edition ya pili. Winner is, jamani nimtaje?
Taja.
Mtaje.
Jamani nimtaje?
Mtaje.
Anaitwaga Spy Mkorofi.
Makofi kwake Spy Mkorofi popote alipo.
Makofi kwa Spy Mkorofi. Yes, makofi kwa Spy Mkorofi. Popote ulipo naomba usimame. Makofi, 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 makofi. Yes, karibu, karibu, karibu kwa neno. Karibu kwa neno.
Sherehe oye! Sherehe oye! Sherehe oye! Ya best director of the year ni Spy, na Spy ndo kichwa cha Wanandoto na sisi ndio wana Wanandoto. Yapo naiona hapa ndio crew ya Spy, maana ndio CEO wa Wanandoto, sema ajawa presence, you know? Kwa hiyo tuseme tumeshukuru sana, tumeshukuru sana na tutarajia mambo makubwa na video kubwa zinakuja. Tunasema kwa uhakika hii tuzo ya Best Director of the Year kila mwaka itakuwa ya kwetu. Director bora wa mwaka na video bora wa mwaka itaanza kuwa za kwetu. Zatoka from Wanandoto Production. Asanteni sana.
Okay, Stephen Makuka on the stage na nipo hapa kutangaza best link up of the year. Na mshindi sio mwingine ni nimtaje nisimtaje?
Taja, taja.
Mshindi ni Follow Bugatti.
Follow Bugatti, makofi mengi kwa Follow Bugatti kaptuni. Piga makofi mengi kwa Follow. Bwana amewakilishwa huyo.
Asante sana.
Haya, ongea kidogo.
Oh, vipi? Na kinyongo mbona muongei? Eh. Salama.
Salama.
Eh. Oh, vipi?
Safi sana.
Oh, kwa majina naitwa Ibra. Kwa sio nifahamu. Oh. Polo Bugatti ni CEO.
DJ tafadhali.
Nimekuja kumwakilisha yupo. Ya, vitu kama hivyo. Wale ambao walifikiria hatupata leo wamepata.
Umepata.
Najua siku nyingi sana mlipambana sipati. Ila leo amepata.
Ni kweli. Umepata.
Haki kwa
Haki kwa haki.
wagwe mlipambana sana sipati. Ila leo ametobo ya kwake anafikishia.
Umetoboa. Asante sana.
Picha, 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 picha.
Bila kwake tafadhali picha.
Muda wa picha kwao.
Yes bwana. Hicho kilikuwa kipengele cha Legacy of Sadi.
Ametengeneza historia miaka 3 ambayo imepita, ndo amekuja it's like tuzo ya heshima.
Asante sana, umefanya vizuri sana.
Waingereza bwana waishafafanua, mimi sijui, nimesema toka mwanzo. Yes, twende Fasili, endelea hapo.
Umefanya vizuri sana. Basi bila shaka umefanya vizuri kuja kutatanua kidogo hapa. Tunashuka na kipengele kinachofuata, the best female artist of the year.
Best Female Artist of the Year.
Best Upcoming Artist of the Year nominees: Bido Star, Balenciaga,
Yes bwana. Jamani, kumrazi mtusamee kidogo, mambo yameingiliana. Unajua DJ mitambo mambo vitu lazima viende kwa taratibu.
Vibration.
Yes bwana. DJ, naomba tupatie Best Female of the Year.
Asante sana DJ, karibu.
DJ. Soma lakini pia kumtangaza mshindi wa Best Female Artist of the Year. Yeah. Yeah, bwana Ibra ashakuwa hapa bwana.
Makofi kwake.
Makofi.
Oa vipi? Oa vipi? Kama kawa. Okay.
Yes bwana. Mambo yanaingiliana kidogo kaka Ibra, samahani. Wewe ulimtambulisha msanii, ulikuja hapa kwa ajili ya msanii, so huwezi kusoma tuzo kwa ajili yako. Kwa niombe samahani kwa usumbufu wako. Yeah? Yes bwana. Kwa muda huu yes bwana. Mimi nataka kumpandisha hapa CEO Most. Yeah? CEO M Most aje kwenye stage aje asome tuzo ya Best Female Artist of the Year. Popote ulipo CEO. CEO. Yes bwana.
Anapopanda makofi kwake CEO tafadhali.
Makofi kwa CEO. Makofi kwa CEO. Yes. Yeah. Tunaomba tupate listi.
Yeah, Nyarugusu Trending Awards edition number 2 winners is
Listi tafadhali, listi tafadhali. Yes, naomba tusome mara moja.
Best Trending Artist of the Year is Dogo Zuu.
Dogo Zuu, popote alipo makofi, naomba panda kwenye stage. Aje Best Female Artist of the Year.
Tafadhali anapopanda makofi kwake Dogo Zuu. Amefanya vizuri sana mwaka huu.
Yes sir. Dogo Zuu bwana, sogea huko.
Tafadhali, amependeza sana.
Na huyo ndo mshindi bwana Best Female Artist wa mwaka huu. Naomba tumletee tuzo yake.
Amefanya vizuri sana mwaka huu.
Neno kidogo Dogo Zuu.
Amepambana sana.
Kwanza tunzo ninayo na natamba nayo, kwa hiyo msishangae mnaponiona nayo. Kwanza tunzo tunayo na tunatamba nayo, hivyo msishangae mnaponiona bebe.
We.
Asante.
Bwana makabidhiano hayo sasa. Anavikwa na taji kabisa.
Sana.
Yes bwana, makofi sana kwa Dogo Zuu ambaye amejishindia kipengele cha Best Female Artist of the Year.
Amefanya vizuri sana mwaka huu.
Hey, hongera sana.
Sijui unaniruhusu nisome au utasoma?
Ah, wewe soma bwana, mimi siingilii huko.
Haya. Tunaendelea na vipengele vingine.
Ya, tunatiririka.
Bila shaka waliofanya vizuri ni wengi mwaka huu, lakini kwa maana muda wetu sio rafiki, acha tushuke na kipengele kinachofuata.
Yes. Yeah.
Kinachofuata ni the best upcoming artist of the year,
Best upcoming, best chipukizi bora sasa hapa.
yaani chipukizi bora wa mwaka.
Yeah. Naomba DJ tupeleke hicho kitu.
DJ tafadhali kipengele.
Best Upcoming Artist of the Year nominees: Bido Bido Star, Balenciaga Vibration Music, Shoba Shoba Vibration Music, Afro CZ, Janjamesto.
Yes bwana. Nafikiri tushasikia waliowania kipengele cha best upcoming. Naomba kwa heshima nimsimamishe dada Beatrice haja kabidhi tunzo hiyo. Beatrice, popote ulipo kwenye stage tafadhali.
Beatrice popote alipo tafadhali. Anapokuja dada Beatrice, makofi kwake tafadhali.
Beatrice kwenye stage.
Makofi kwake tafadhali.
Yes.
On the stage Beatrice.
Habari. Upo? Ah, neno kwa utakayemkabidhi tunzo.
Anafungua taratibu kabisa ili apate kusoma vizuri the winner upcoming artist mwaka huu.
Jamani, habari za sasa hivi?
Ama.
Samahani, Kiingereza sijui. Mshindi wetu ni Bido Bido Star.
Wow, makofi kwa Bido Bido. Makofi kwake tafadhali. Amefanya vizuri sana. On the stage Bido Bido. Makofi, makofi kwake tafadhali, makofi kwake tafadhali. Amefanya vizuri sana mwaka huu. Tafadhali Bido Bido, neno kwa ajili ya washabiki.
Jamani, shikamoni wakubwa.
DJ, DJ, DJ.
DJ, jamani shikamoni. Mimi naamini kwamba nyote ni wakubwa zangu, that's why nawasalimu shikamoni. Niseme kwanza shukrani zangu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kuwa hapa mbele zenu. Lakini pia nishukuru Trending na Gusto kwa sababu bila wao nahisi kwamba tusingekuwa sote hapa. Lakini pia niwashukuru nyote ambao mmekuja hapa kwenye sherehe hii, because nimefeel proud sana kuwaona nyote. Ni jambo la kumshukuru sana, jambo la nawapenda sana. Niseme pia nishukuru kwa wote ambao walinipigia kura na nawashukuru sana kwa sababu kushinda na kushindwa yote matokeo, lakini Mwenyezi Mungu amenibariki na nimeshinda. Kwa hiyo siku zote wapo watu wengi wanaona kwamba labda tuzo ni jambo ambalo ni kaka mbili tu, lakini tuzo mimi ni heshima kwangu, na hii ni moja kati ya heshima ambayo nimeiweka cause nimeanza nimepata tuzo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia nisimwache sana, nafikiri mnamfahamu ambaye ndio meneja wangu anaitwa Sasa Pedi. Huyu bwana kama mnavyomuona hapa, niseme kwamba ni mtu ambaye ananipambania sana, ni mtu ambaye anapambana halali hali kwa ajili yangu, ni mtu tu ambaye kivingine au kwa mtu mwingine hawezi kufanya, lakini ni mtu ambaye amejitolea kwa sababu ni hana nia na ana uwezo na anaamini kwamba atafika mbali. Pia niseme kwamba sikuja peke yangu, kwa sababu mziki wangu ni mziki ambao nafanya nikiwa na familia.
Asante sana.
Hawa hapa ni familia yangu, yule pale ni baba yangu mzazi, baba yangu mzazi, baba yake na Bido Star.
Makofi kwa baba mzazi.
Makofi kwake kabisa.
Makofi kwao tafadhali.
Ya, lakini pia huyu hapa ni mama mzazi wa Bido Star, mama yangu mzazi.
Wow. Makofi sana.
Na huyu hapa ni dada kabisa, dada yangu mimi.
Asante sana.
Kwa hiyo niseme nawashukuru sana jamani, pia nawapenda sana mashabiki zangu, na naomba support yenu hapa mwaka kesho tuchukue msanii bora, au mnasemaje jamani?
Makofi kwa dada. Kweli kabisa.
Makofi jamani.
Asante sana.
Yes bwana, huyo alikuwa Bido Star ambaye amekuja na familia kabisa. Yes, naomba mkabidhi tunzo yake, lakini pia tupite kwenye picha kidogo kwa haraka haraka, muda umetunyima.
Tunaomba piga picha tafadhali tuwe haraka kutokana na muda wetu.
DJ tafadhali.
DJ bana. Yes bana. Hicho kilikuwa kipengele cha best upcoming ambacho ameshinda Bido Bido Star.
Asante.
Wote tunamtambua huyu mshikaji.
Tosha la hizi tuzo bwana. Aisee. Mimi mwachie MC shika.
Yes bana, karatasi zangu.
Asante sana. Nataka nisome aliyosema kwamba ni babu kubwa.
Yes.
Inayokuja ni the best song of the year.
Bwana hapa naomba kabla hawajapiga mziki, kabla hawajatoa listi ya wale waliopambana. Guys, are you ready?
Tafadhali, tafadhali
Guys, are you ready? Mpo tayari?
wapo tayari. Wapo tayari kusikiliza.
Bwana, mshaambiwa hii sasa ndo tuzo za heshima.
Heshima jamani,
Heshima kubwa, sio tu heshima, heshima kubwa. Maana zote ni heshima, sasa kuna heshima kubwa. Na tutaanza kwenye heshima hizi, tunaanza na best song of the year. Ya naomba DJ ututeremshie hiyo list hapo.
waliowania
Best Song of the Year nominee, It Is My Time by Nyago Man, Sielewi by Vibration X Stasha OG, Pole X by Rock Nation, Wabwelwa by Ford Bugatti, Huruma by Dogo Zoo, Eshimone by Bob GM, Piskali by Janja Nesto.
Yes bwana.
bila shaka kuna vigongo hapo,
Mmesikia waliowania lakini mmewaelewa?
wamefanya vizuri sana.
Bwana, mimi sina mengi ya kuongea isipokuwa nitakachokifanya tu kwa muda huu, nampandisha mtu ambaye atasoma jina la mshindi, lakini pia atamkabidhi tuzo yake ambayo ni tuzo ya heshima kubwa kabisa. Naye si mwingine Blaza wa Mbuzi, popote ulipo kwenye stage uje ugawe tuzo kwa Wambuzi.
Anapanda kabisa mikono kwake.
Mikono kwa Wambuzi jamani, piga mikono mingi kwake.
Karibu on the cake.
Yes sir. Wanasherehe wewe.
Nimekuja mbele zenu hapa kuwatangazia best song of the year. Si nyingine bali ni nitaje nisitaje?
Taja.
Nitaje nisitaje?
Taja.
Si nyingine bali ni It Is My Time.
My time by Nyago Man, makofi kwa Nyagomani. Makofi kwake, makofi kwake kwa Nyagomani.
Anyway, I'm a refugee from Tanzania.
Hey.
Down in Olodumare. We, tuimbe hapo. Wasafi TV, the winning interviews on the BBC. I got the winning for BET. Ah. Nini we, hapo nini? Give it. I said nini one day. Ah, you. Fire nini? Fire down my is my time. Is my time. Tunasema it is my time. DJ bana, DJ bana, DJ bana, DJ bana. DJ, DJ, DJ. Bwana, nina furaha kubwa sana kwa sababu nilichokipangilia kimetimia. Unajua tunapotoa kazi wasanii wote tunakuwa tumepangilia kwamba hii ngoma mimi naitoa kwa sababu iniletee matunda haya. Sasa kwenye It Is My Time, It Is My Time imeniletea matunda mengi sana ambayo mengine sikuwa natarajia kabisa. Kipindi tunaachia It Is My Time walitukomentia na mzee Chui Rayvanny, wasanii wengi wa Tanzania walicomment pale. Wengine walisema amewalipa, wengine wakasema amefanya hivi, lakini ndugu yangu, wekeza muda wako mwingi sana kwenye uandishi. Andika sana, kwa sababu ukiandika sana utapata matunda kama ya It Is My Time. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye kwamba nawaambia wasanii wenzangu tujitahidi sana, tuandike sana. Kukopi na kupesti haitokuletea kitu chochote. Yaani umsikie fulani kaimba na mimi niimbe kama fulani, haitokuletea chochote. Sisi wakina Nyago tunawasikia wakubwa ambao wanafanya, lakini tunafanya kivyetu vyetu. Yaani mimi naimba lakini niimbe kama Nyago.
Kwa kikubwa ningeomba tu wadogo zangu, wakubwa zangu, tujitahidi sana kuongeza kwenye uandishi. Unaweza kufanya ngoma ambayo ni nyepesi, nyingine ukajitahidi kuandika kubwa ili kuletea matunda kama It Is My Time. Leo tumepata tuzo na naamini mwaka huu tuzo Tanzania zikitoka na It Is My Time utakuwa tunatuwakilisha. Tuombeane Mungu. Tuna mengi ya kufanya. Asanteni sana.
Yes, yes, yes.
Yes bwana.
Huyo ni Nyago Man.
Picha, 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 picha.
Amefanya vizuri sana mwaka huu.
Yes bwana, yes.
Asante sana DJ.
DJ.
Vizuri.
Yes.
Asante sana kwa ushauri. Bila shaka tunakwenda na kipengele kinachofuata kwa maana muda wetu sio rafiki.
Yes bwana.
Nakwenda kusoma kwa haraka sana.
Soma kwa haraka bwana, watu wanasubiri.
Kipengele kinachofuata ni the best male artist of the year.
Aha. Hapo sasa bwana. Tushampata mwanamke wa mwaka. Sasa tuna bonge la star wa kiume sasa. Best male artist.
Female Artist of the Year nominee, Follow Bugatti, Nyagoman GM, Rock Nation, Flexio, Wiz Gang, Bob GM, Jack Doors, Lux Money. Who is the best?
Yes, male artist of the year. Dada Zuena kwenye stage. Makofi kwake tafadhali.
Makofi kwa dada Zuena tafadhali.
Makofi kwake. Yes. Naomba karatasi apewe. Yes, karibu Zuena.
Best Male Artist of the Year. Win is Nyagoman.
Tafadhali, tafadhali makofi kwa Nyago.
Makofi kwa Nyago Man.
Amepata ya pili tena.
Makofi kwa Nyago Man. Ngoja Nyago, kabla hujaongea chochote. Nataka niulize hili swali kwa faida ya watu wote wanaokutazama ulimwenguni. Hivi siri ya kuchukua tuzo tatu ni nini?
Kikubwa kwanza ni kuandika sana, usikopi vya mtu. Na kazi kwenye kukopi kwa sababu wadogo zangu wengi waliokuja wanaandika vya watu. Sasa sisi ambao tunasikiliza muziki tunajua huyu hatofika mbali kwa sababu unachukua vya watu. Sasa kikubwa wajitahidi kubuni. Unajua unaweza ukawa nimemuiga mtu lakini unabuni cha kwako. Kwa hiyo kikubwa mimi ningeomba tu watu waandike sana, wasijitahidi, wasichukue vitu vya watu. Unajua muziki na wenyewe. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba siri sio uchawi, sio kulipa, kwa sababu wengi wananiambia tuzo nalipa. Naamini kazi nilifanya wameiona.
Haya, umejibu swali langu, ongea na mashabiki wako sasa.
Bana, mimi sijui niwaambie nini, lakini nina furaha kubwa sana, lakini hizi tuzo wanazonipa hizi, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru sana familia yangu ya Kilo Bisosi. Unajua pale Kilo Bisosi pale tunaishi kama ndugu, kuna wadogo, kuna kaka, kuna mke na mme. Kwa maisha yetu yote amekaa kifamilia familia. Kwa kikubwa niseme sana shukrani kwa familia yangu ya Kilo Bisosi. Na kama wapo ningeomba waje kwa mbele, kwa sababu hata kama tuzo zingine zitakuja, lakini waje kwanza kwa mbele, kwa sababu ni tuzo heshima sana kwangu. Hizi tuzo niliziahidi nitakuwa nazichukua kila mwaka, kwa sababu naamini kwa kitu ambacho naenda kukifanya. Na huu mwaka unaokuja ni mbaya sana. Mashabiki zangu mjiandae, kwa sababu mwaka ni mbaya sana. Nimeandaa vitu vingi sana.
Asante sana kwa Nyago Man. Hakika amefanya vizuri sana mwaka huu na bado anazidi kuwashauri kwamba waendelee kuandika wasanii wenzake, wasifanye kukopi na kupesti. Picha haraka tafadhali, muda sio rafiki.
Yes, yes, yes. DJ bana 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 DJ. Kuna watu wamechoka, nafikiri kwamba vipengele vinaisha. Bado vipengele havijaisha, tunaendelea bwana.
Ambako kuna msanii wa kike, kuna msanii wa kiume, bado kuna msanii wa wote. Yeah?
Sana.
Na kuna vipengele vingine vinatiririka huko.
Bado vipo vingi sana.
Yes bwana. Naomba Fadhili usome kipengele hicho kinachofuata. Maybe kinaweza kikawa kipengele au kuna vingine.
Bila shaka nataka nisome kipengele kinachofuata.
Yeah, wacha nijipende pia.
Asante sana.
Yes bwana, nitakumbusha swala moja kabla ya kusoma kipengele cha mwisho, lakini pia kabla ya kutaja mtu ambaye atakuja kusoma mshindi wa kipengele hichi. Baada ya kipengele hichi, msiondoke wote, mbaki hapo hapo mlipo. Kuna maneno ambayo mtapewa, lakini pia usia utakaotoka kwa wadhamini wetu wa Trending Nyarugusu. Wana neno la kutoa juu yenu, juu ya wasanii, lakini pia kwa watu wote waliokusanyika mahali hapa. So naenda kusoma kipengele cha mwisho ambacho ni Kiingereza.
Top Globe Artist from Nyarugusu Camp.
Yes.
Top Globe Artist from Nyarugusu Camp nominees: Big Study, USA, Big Justin, USA, John Boy.
Yes bwana, wamenisaidia bwana. Kushika picha. Jamani, walioshinda tuzo wote naomba tuje tupige picha pamoja. Walioshinda tuzo waje tupige picha pamoja.